Nikuchukue mpaka mwaka mmoja uliopita kwenye YouTube ya Harmonize uliwekwa wimbo wa Ben Pol featuring Harmonize wa Why, na hii ilikuwa video, lakini audio yake pia ilikuwa kwa Harmonize na ilikuwa na mwaka huo, mwaka sasa hivi umeisha.
Yeah, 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 yeah,
Wiki tatu zilizopita wimbo huo ulikuwa reposted kwenye account ya Ben Pol, ambao ni huo wimbo huo huo.
yeah,
What happened?
yeah. Kilichotokea ni kwamba ule wimbo tuli partner, umeona, tuli partner kwamba tushirikiane tufanye kwa pamoja na nini na nini. So kuna kipindi cha muda ambacho alitaka kuweka kwake, umeona. So kwa sababu tulikuwa tumepartner, nisiwe muongo, yeye katika ile partnership ya ule wimbo alikuwa na share kubwa kidogo, umeona, alikuwa na share kubwa kidogo, so akataka exclusivity kwa kipindi fulani, umeona, kwa kipindi fulani alikuwa anataka exclusivity. So kile kipindi kilipita, lakini mimi mwenyewe tu sikuwa na time labda ile kukaa ku update kufanya nini, umeona, so nilikuwa na mambo mengi, so ikafika tu time kwamba if by the way ile time ilipita, unajua zile ile time ambayo ni exclusivity, so ilipita, so I think I can post it. So hivyo ilikuwa easy like that.
Nice. There was a time ulishare na sisi through Instagram kwamba umemvalisha pete Anerlisa, tukakupigia na makofi ya hongera sana.
Yeah, yeah, yeah. Shukran.
Lakini pia kukaanza kusambaa taarifa za kwamba mlifunga ndoa na ilikuwa ya kitamaduni zaidi, kimila zaidi,
Kimila.
Yeah,
and we were like ni kweli ama sio kweli? Kukupata pia ikawa issue, uko Marekani uko pale.
yeah.
Let's clear the mess.
Ni kweli kulikuwa na ndoa ya kimila, umeona, kwa sababu unajua kila jamii ina mila, ina tamaduni zake, umeona. Kwa wao utamaduni wao na kabila lao na mila zao, lazima kabla mtu hajaolewa ile kabisa kanisani ya nini, lazima ifungwe ndoa ya kiasili, umeona, ambao wao wanaitaga rurashio. Rurashio hiyo ni kama harusi kabisa, ni ndoa kabisa, lakini inakuwa traditional. Kwa hiyo ndo ambacho kilifanyika. Umeona, hiyo rurashio ilifanywa, it's true.
Okay.
Umeona, so yeah.
Na manake process zile za kutoa posa za mahari na nini
Hiyo yani rurashio maanake ni kwamba hiyo ni ndoa kabisa. Yani rurashio ni ndoa, maanake haiwezi fanyika rurashio kama havujakamilisha vitu vingine.
hamjamaliza hivi vitu.
Rurashio yani ni ndoa kabisa, lakini tu inakuwa haina zile mambo ya cheti cha ndoa, sijui bwana umekubali kumuoa, zinakuwa hizo hamna, lakini inakuwa ni kwamba kwenye ukoo mzima, umeona, unakuwa unatambulishwa, unakabidhiwa.
Oh.
So yeah,
So kimila zaidi Anerlisa ni mke wa Ben Pol,
Tumekabidhiwa.
yeah, kabisa.
si ndio? Sasa process za kumaliza kidini sasa, Ben Pol ni mtoto wa Kikristo.
Yeah. Kidini ndo kwa sababu ni swala ambalo unajua sisi ni watoto. Umeona kuna wazee, wajomba, mababu, maanko, manani. Hayo ni mambo ambayo sisi tumewaachia wao. Unajua kwa sababu sisi ni watoto, hatuwezi kuwa front tena. Unajua na kihalali kwamba harusi unafanyiwa na wazazi wako. Umeshanifahamu? So tumeliacha hilo swala kwa wazee wetu, umeona, walifanye. Sisi tutabaki pale kama alama, umeona, lakini hizo vitu vingine vinafanywa na familia kwa sababu ni jambo la kifamilia. So mi hata sio msemaji na nini, watu wanakaa vikao wanafanya nini. So yani naweza nisiwe na maneno mengi sana kusema, lakini ni swala ambalo lipo na ndo ndoto yetu pia.
Nice.
Yeah.
So watu wanakaa vikao, meaning mpaka vikao vya harusi vimeanza kukaa, so very soon.
Unaweza sema hivyo kabisa. Yeah.
Nice, kubwa sana.
Yeah.
Wewe hujawahi kukutana na stori za Ben Pol na Anerlisa kuachana kwa kipindi fulani, afu baadaye pia zikaja wenyewe wakaja kuthibitisha kwamba hawajaachana?
And
Nataka kufahamu kwenye kipindi hiko wewe na baby mama mlikuwa kwenye hali gani baada ya hizi story kuwa nyingi sana kwenye mitandao?
Mimi na Ana hatukuwa tumeachana wala hatujai kuachana. Ila kilichotokea mimi nilikuwa nimedeactivate Instagram yangu. Umeona, nilideactivate Instagram yangu kwa sababu nilikuwa tunataka, unajua kuna muda unakuwa Ben Pol alafu kuna muda unasema mimi nataka kuwa tu Bernard kidogo hata kwa wiki moja. Nikae na mama Beni nini, tule mangoma ya zamani tusikilize, tutembee, twende baharini, tuchill, tufanye nini.
Yeah.
Yeah.
Umeona, nikae na mtoto, umeona, nitembee naye kidogo, good time.
Yeah.
Yani unajua kuna muda unataka tu hiyo vibe yani.
Sure.
Unatembea kwa auntie, unatoka kwa auntie huyu, umeacha gari huko, unatoka kwa auntie huyu, unatembea mdogo mdogo, unaenda kwa auntie mwingine, unatulia tu.
Mm.
Yani kawaida yani ile low life fulani.
Oh yeah.
So hiyo time mimi nilikuwa sina time na simu na nini, ma social media nilikuwa nimefunga, Instagram nime deactivate. Sasa watu wakawa wameona kama Instagram yangu imepotea, wakaona kama Anerlisa ameni unfollow.
Mm.
So wakaanza kimenuka huko. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo wakaanza huo moto, lakini mimi na Anna tulikuwa tunaongea kawaida.
Oh yeah.
Bwana dai bwana, mbona hii story imekuwa kubwa sana? Eh bwana, unaona huko walivyotuandika. Kwa hiyo tunaangalia, tunacheka, tunasikitika saa nyingine. Kwa sababu tuliona kama watu wamesherehekea kinoma, yani shangwe yani, unajua?
Mm.
So tukaona da, hii ni noma sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna wana ambao walikuwa wanao na hadi huyu kafurahi.
Sana sana hizi page za udaku ndo ziliandika sana, page za udaku nini. Of course kuna watu wengine mpaka familia walikuwa wanapiga simu. Sababu nao wako Instagram, unashangaa auntie anakupigia. Bwana vipi bwana, hii story vipi? Anambia auntie hamna kitu. Unajua zile, so yani ilikuwa hivyo, lakini all in all ni maisha.
Mm.
Acha watu wengine kama ni kitu ambacho wanafanya kinawapa riski, udaku, story za watu. Acha tu watu wafanye vitu vyao. Hatuwezi kuwa kila siku tunataka kuapprove watu.
Yeah, sure.
Umeona? So mi hata simlaumu mtu kwa kupublish ile story au kwa kutunga ile story. Sawa tu, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kaa na kuchukia, chuki ikawa haizai matunda, ikabidi atengeneze uongo. Kwa hiyo acha watu waishi tu wanavyojisikia. Yeah.
Kuna kipindi tuna